Alex mpenzi wangu, mi ndo nimesharudi sasa, nipo nyumbani. Amna, yani simu ilikuwa imezima. Si unajua tena simu yangu ina tabia kujizimazima. Ndiyo, nataka kuja. Kwani hutaki mimi nije kwako? Haya, poa, nakuja sasa hivi. Sawa baby. Mwenyewe nimekumisi sana, hujui tu. Sasa hivi nakuja.
Sikutegemea kama utawahi mapema hivi yani.
Sikuwa na ulazima kuanza kujiandaa Alex, kwa sababu nimekumisi sana. Ndio kwa maana niliona tu nifanye haraka ili niweze kuja hapa nyumbani kwako. Naomba tuingie ndani basi.
Ah, sorry mpenzi wangu. Jana rafiki yangu Mkane alilala humu ndani, kwa hiyo kaondoka na ufunguo. Kwa hiyo kuna namna tu tumeshindwa kuwasiliana vizuri, ndio maana sina ufunguo hapa.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Sema nini? Mimi naona ni vyema ungeenda nyumbani. Nikipata tu ufunguo nitakucheki kwenye simu.
Mi siwezi kuondoka Alex, unajua kabisa mi nimekumisi sana, mi siondoki.
Okay, sawa. Hata hivyo akijaribika kitu. Hapa na kiasi kidogo cha pesa, kwa hiyo ni vyema tungeenda hata loji.
Sawa, twende.
Sema nini mwanangu? Leo mchana huku unanifelisha yani. Cheupe sikanipigia simu anakuja mtaani. Basi nimwahi pale chapu kucheki mazingira ya ufunguo, nikajua nitakukuta. Nikakuta upo mwanangu, kichwa cha moto. Yaani muda nafikiria mwanangu Cheupe ndo anaingia.
Ehe. Itakuwaje?
Kwa nilikuwa naumbuka pale. Sema nikapiga hesabu nikasema ya nini jibane bane wakati na kisenti mfukoni. Mimi nikaona haiwezekani nimehudhuria vikao vingi hivi nyama hii hapa nisitafune. Nikaona hamna kitu kama hicho. Ndio hivyo mwanangu.
Unajua nini? Naweza kunitafuta mapema. Mungu atafuta mapema ningekufosia. Afungue wenyewe pale nimehamisha. Unajua sasa hivi pale mazingira kila mtu anakuja demu wake, leo kaja huyu na demu wake, kesho kaja huyu na demu wake. Mimi naogopa kupigwa. Unajua ghetto ile.
Ah, sasa mkani sirudie tena. Wao weka funguo chini ya mlango. Ili msela akija basi freshi.
Sio masela, hata sisema hata mimi nikija napita nayo. Siku nyingine uje na demu tu, sio kila siku unasifia nzio. Tafuta demu ndugu yangu, unakaa kama kanu nawe.
Sema sasa mwanangu, nilikuwa napenda demu moja hivi. James kapita naye.
Demu huyu ambaye James yupo naye?
Huyo huyo.
Eh.
Vibaya.
Sijui mapenzi vita ama mapenzi ubondia, imenishika gharika, mivu makali naumia. Ya, kwa majina naitwa Kano, ni msanii wa Chapchap Media. Leo niko mbele yenu mashabiki kuwakaribisha mkaitazame tamthilia yetu nzuri ya Penzi la Muuza Mkaa. Ni tamthilia nzuri sana yenye mafunzo, ukiangalia unaenjoy, unaweza kutazama wewe pamoja na familia yako. Tamthilia hiyo kuna visa vya kusikitisha, vya kufurahisha na mikasa mbalimbali. So wewe kama mshabiki wetu unakaribishwa uende mjini YouTube ukasubscribe, ushare na kucomment. Vile vile usisahau kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Chao.
Sasa mpenzi wangu unavyoondoka hivyo, eh? Unajua fika kabisa ile ndo kazi yangu ambayo inaniingizia hela. Nisingemkodishia chumba yule mimi nisingepata pesa.
Hivi nimeongea nawe mara ngapi kuhusu ile kazi yako? Nimekwambia mara ngapi uachane na ile kazi? Kwa nini sio muelewa? Kwa nataka tena na mimi tena huyo nibaki pale, niingie kwenye kile kile chumba ambacho wametoka wale watu. Nilale kwenye kile kile kitanda walichotoka wale watu. Siwezi. Siwezi kabisa kushiriki huo uchafu.
Sasa mpenzi wangu unajua kabisa kula yangu mimi ndo vile. Eh? Kula yako mwenyewe ndo hiyo hiyo. Alafu bado unaniambia niache kazi kweli serious?
Nisikiliza. Utaamua wewe kati ya kazi yako au mimi. Kwa sababu wewe sio kilema, sio mlemavu, una mikono, una miguu, una kila kitu. Unaweza kwenda kufanya kazi nyingine, sio kazi ya kukodisha kodisha chumba chako. Siwezi.
Alex, tumekubaliana utawahi kufika, lakini ndo kwanza umechelewa. Yaani nimekaa hapa muda mrefu na kusubiri wewe tu.
Sorry mpenzi wangu, haikuwa kusudio langu kuchelewa.
Sawa, lakini unajua ndo mwanaume wangu wa kwanza na sina mwanaume zaidi yako. Nina wasiwasi sana, yaani hapa unaponiona nimetoka hospitalini kupima.
Kwa hiyo wamekupa dawa?
Hapana, hawajanipa dawa, bali nilikuwa nimeenda kupima na majibu yaliyotoka kuwa mimi nina mimba yako Alex.
Unasemaje?
Mimi nina mimba yako Alex.
Mimi nimekupa wewe ujauzito? Wapi, lini? Feti, hebu niondolee upuzi wako.
Unasemaje Alex? Hivi unaelewa unachokiongea kweli? Hivi unaona mimi naweza kukusingizia? Alex, unajua kabisa mimi sina mwanaume mwingine yoyote ule zaidi yako wewe.
Asiyekujua wewe ni malaya ni nani? Si mimi mwanaume wako wa kwanza. Wewe iwe mwanzo na mwisho. Yaani kwenye masuala ya mimba, funga huo mdomo. Mtafute baba wa huo ujauzito na sio mimi.
Alex, kwani unataka kufanya hivyo?
Hivi unaona mimi naweza nikakuchiti kweli au naweza kusingizia? Tambua mimi nina ujauzito wako. Hicho ni kiumbe chako Alex.
Tena koma hivyo hivyo. Mimi ni mwanaume ambaye siwezi kumpa mwanamke ujauzito. Na kuanzia sasa hivi iwe mwanzo na mwisho. Yaani wewe kaa ukijua kwamba hujai kukutana na Alex kwenye maisha yako. Mshenzi mmoja wewe.
Sivyo, mbona unapiga hodi kwa fujo hivyo? Usababu gani wewe?
Wewe ndo Alex.
Alex ametoka.
Ameenda wapi Alex kwanza?
Ah, nilimwona Alex akiwa amebeba bonge la begi. Kwa hiyo itakuwa amerudi kwao. Maana hata anapokaa sipafahamu.
Una maana gani kuniambia Alex ametoka kidogo? Na afu unakuja kuniambia tena hapa Alex hakai hapa. Why?
Nasikia bro? Mimi hapa nakaa mimi na mpenzi wangu. Kwa hiyo Alex anakuja kuomba tu chumba hapa kufanya mambo yake na watu wake. Kazi yake ni kuingiza tu wanawake, akimaliza hapo anatoka. Basi lakini Alex hakai hapa.
We Fatuma, hapa ndo kwa Alex au ni kwa nani?
Ndio kaka, hapa ndo kwa Alex.
Wabro, leo ni moja na Alex. Kwa hiyo mmetaka kunichezea akili. Nitawaonyesha mimi nani. Na endapo nikijua Alex anakaa hapa. Baza, mimi mtu mzuri kwa kuniangalia sura. Sitaki kunichanganya.
Mkane, hebu acha masiala. Kakake ni poti ni mjeda?
Oya, kaka yake mjeshi. Yaani kaka yake ni mwanajeshi kabisa. Sura yake yenyewe inaonyesha huyu mwanajeshi.
Nimeuponza. Vipi kwa ikawaje?
Ikawaje nini? Akawa kanitolea shiti, kasema oh, nisipompata wewe Alex au siku nikija kumuona wewe na wewe Alex wote mpo chini ya ulinzi. Umeona? Kwa mimi katika hii mangu nimejitoa.
Sasa Mkane.
Haki ya Mungu, unajua mimi siwezi kukusaidia. Yaani katika hili siwezi kukusaidia kabisa. Sina chingine cha kukusaidia kusema kweli. Yaani tafuta tu sehemu nyingine ya kwenda kufia.
Sasa Mkane, maneno gani hayo mwanetu? Eh? Familia afu wewe mwenyewe mwanangu muda mwingine unazingua. Unajua kabisa ule dogo ni mdogo wa Msoja. Toka kitambo hujanipa hata signal mwanetu. Ili tu mimi nimwagie pabaa. Ah, mwanangu sema una fedha. Sasa mimi nafanyaje? Naenda kufia wapi sasa?
Mimi sielewi, wewe tafuta tu pa kwenda kufia. Oa. Hapo kwenye kwanza naona kama vile kitete. Asije akatokea anikuta nipo mimi naye, maana mimi nimwambia umeshasafiri. Wewe tafuta pa kwenda kujificha, uishi hivyo. Hiyo kesi ya mimba unajua sio kesi ndogo. Alafu mdogo wake bado anasoma yule. Take care.
Hivi mapenzi ni nini? Mwanaume niliyempenda, niliyempa moyo wangu, niliyemthamini, Baba watoto wangu, lakini leo hii yeye ndo amekuwa chanzo cha kuniharibia maisha yangu. Yeye ndo amekuwa chanzo cha mimi kufikia hatua ya kuchukua maamuzi ya kumuua mwanangu mwenyewe. Ee Mungu, naomba uweze kunisamehe kwa hichi nilichoweza kukifanya. Najutia kwa maamuzi niliyoyachukua. Nayachukia mapenzi, nayachukia mapenzi.
Muza mkaa, muza mkaa, muza, muza mkaa, muza mkaa, muza mkaa, muza. Yo, my name is Elisha Josephat Mkane, lakini jina langu la sanaa natumia kama Mkane. Leo niko mbele yako kama shabiki wetu wa YouTube. Endelea bwana kusubscribe, kushare na kucomment channel yetu ili mradi wa kwanza kupata notification zetu kwa wakati tunapotoa movie zetu. E bwana, mimi katika Muuza Mkaa nimecheza kama muuza mkaa kama unavyoona maswaibu yanayonikuta katika maisha yangu.